Kamati ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi Cup kwa mwaka 2021 imesema maandalizi ya mashindano hayo tayari yameshakamilika kwa 100% na tayari wanasubiri kwa shindano hilo kuanza.
Katibu wa kamati hiyo Ayman Due amesema tayari timu zimeanza kuwasili Zanzibar na mashindano hayo yatafunguliwa rasmi kesho katika kiwanja cha Amani Stadium kwa mchezo utakaochezwa kati ya Yanga na Jamhuri majira ya saa 2:15 usiku.
Maandalizi yote yale muhimu ambayo yanahitajika kwa ajili ya kombe la kuanza mechi kesho yameshakamilika. Nikiwa na maana timu zote 9 ambazo zinatarajiwa kushiriki katika mashindano ziko tayari na zimeweza kuthibitisha, na tayari timu za kutoka Pemba kama timu ya Jamhuri na Chipukizi wameshawasili toka jana, na pia tunatarajia leo jioni kupokea timu ya Yanga pamoja na timu ya Mtibwa. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba zile timu zote ambazo zimepangwa kwa mujibu wa makundi yaliyowekewa zitaweza kushiriki kikamilifu. Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa nataka niwaeleze ni kwamba maandalizi ya sehemu ambazo watafikia, usafiri na vitu kama hivyo vya kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, maandalizi hayo yote pia yameweza kufanyika. Sema kutakuwa na mabadiliko makubwa kwa mashindano yetu ya mwaka huu. Mabadiliko hayo ni kwamba pamoja na swala zima la mpira, lakini kutakuwa na burudani, zitakwenda sambamba na burudani ambazo zitakuwa zinatolewa kwenye kila mechi. Hilo sitolisema kwa undani zaidi, nitamwachia mwenyekiti wa kamati ya uhamasishaji ataweza kulieleza pamoja na wajumbe wake. Lakini kiufupi, kwenye suala la viingilio nayo kuna mabadiliko kidogo yameweza kujitokeza. Na kwa nini tumeamua kufanya mabadiliko hayo? Tumeamua kufanya mabadiliko hayo kwa sababu tumeona kwamba kuna umuhimu wa thamani ya pesa ya mtu ambayo atatoa katika kukata tiketi kuingia kwenye mashindano. Kwa hiyo kutakuwa na viingilio vya shilingi 3,000, alafu kutakuwa na kiingilio cha shilingi 5,000 na kiingilio cha shilingi 10,000. Utakapotoa kiingilio hiki utakuwa na uwezo wa kuangalia mechi zote mbili kwa siku. Kwa hiyo kama utaingia mechi ya kuanzia saa 10, alafu utaweza kwa tiketi hiyo hiyo, kwa gharama hiyo hiyo uliotoa, utaweza kuingia pia na mechi ya usiku.
Katika mashindano hayo pia imeshirikisha kamati ya uhamasishaji inayoongozwa na mwenyekiti wake mbunge wa jimbo la Mpendae Tofiki Salum Turki.
Kwa hivyo kesho bwana, watu waje alfajiri, waje kupanga foleni kuhakikisha mnakuwemo ndani ya shughuli yetu.
Ni tunajivunia kuwa hapa na tunajivunia nafasi ambayo tumepewa, na tutahakikisha tunawasihi na kuwahamasisha wenzetu ili waweze kushiriki kikamilifu katika mashindano haya.
Mimi nataka kuyalebo mashindano haya ya Mapinduzi, Mapinduzi Cup kama kombe la dunia la Zanzibar. Kwa hivyo vyovyote tunavyofanya inabidi sio tu tulioko katika chumba hiki, lakini tuwe mabalozi kwa Wazanzibari na Watanzania wote kwamba hiki ni kitu ambacho kila mtu anatakiwa kutoa mchango wake wa hali na mali kuhakikisha kinabaki.
Ghafla moja, timu moja tu ambayo imeshinda back to back, Azam. Imeshinda miaka 2 mfululizo na ikashinda miaka 3 mfululizo. The only final Simba na Yanga ni moja tu. Despite wishes zetu nyingi kwamba wakutane wafanye kitu gani, lakini cha hasara zaidi ni kwamba mbingwa kutoka Zanzibar ni mmoja tu, Miembeni. Na timu zilizoingia kutoka Zanzibar ni tatu tu kufika finali, Miembeni, Ocean View na Jamhuri. Kwa hivyo hizi data zitasaidia kuhamasisha wananchi ili waje.
Kutokana na klabu ya Simba kukabiliwa na mechi yao ya kimataifa tarehe 6 Januari, mechi ya Simba na Chipukizi itachezwa tarehe 8 Januari saa 10:15 jioni uwanja wa Amani badala ya tarehe 7 Januari kama ilivyopangwa awali. Siku ya kesho mchezo wa kwanza utachezwa kati ya Mtibwa na Chipukizi saa 10:15 jioni na mechi rasmi ya ufunguzi ni kati ya Yanga na Jamhuri saa 2:15 usiku, ambapo mgeni rasmi katika ufunguzi huo anatarajiwa kuwa makamu wa pili wa rais Hemed Suleiman Abdallah.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.